Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ambao unasikiliza ni Baraka 16 kutoka Baraka 1 TV, na mimi ni ndugu yako yule yule Rajab Wakili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Niendelee kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza ya kwamba kwa sasa internet nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ni gumzo kweli kweli, inasumbua kweli kweli. Unaweza ukachelewa kupata matangazo yetu, lakini utaendelea kuyapata tu, kwa sababu tunajitahidi kadri tunavyoweza ili usiwe nakosa matangazo yetu kwa wakati mwafaka. Katika yale ambayo tutazungumza ni kuhusiana na Minembwe, na pia ndugu zangu, kuna siri kubwa ambazo zimefichuka hapa. Aliyekuwa waziri mkuu wa zamani ambaye sasa hivi ni waziri wa bajeti Adolphe Muzito amezungumza makubwa collaboration ambayo inafanyikaga kati ya viongozi wa Kongo na Rwanda. Maamuzi ya Kongo EPI, ndugu zangu, Kongo ayaya, kila kitu kilikuwa kiko decide Rwanda. Hippolyte Kanambe sio mtu, sio mtu. Ngoja nitakusomea hapa ma declaration zimoya, utasikia zenye Adolphe Muzito alisema, na sio yeye tu, sio yeye tu. Watu ba ministre congolais balikuwa napigwa mpaka mangumi na Paul Kagame Rwanda. Sawa? Donc sisi tulikuwa tuko ni maimbwa, hakuna kusema, hatuko nasema, viongozi wetu walikuwa hawasemi. Huyu Hippolyte Kanambe mwenye mko unaona mabange macho ishavimba juu ya ugoro, kama anataka ugoro kwa macho, kama anafanya vitu gani? Ni mtu mmoja mshenzi sana sana. Nchi hii jamani, tushukuru sana kumpata Felix. Namaanisha hivyo, tushukuru sana kumpata Felix. Nitajazia hapa, kuna mambo mengi nitakusomea mpaka utashangaa, utajiuliza hivi kweli Wakongole na masomo tuko nayo na elimu tuko nayo, kuma tunaenda kwa babete kwa niveau. So ungana na Baraka 1 TV ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Na vile vile unasikiza matangazo yetu kupitia Mutu Ulaya FM huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV na shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Jamani, acheni kulala, acheni kulala. Operation Saidia Muzalendo ni muhimu sana, tuweze kushirikiana. Watu tunalala sana, yani watu tunajisahau kweli kweli. Unaona Kongole wapi kweli? Si Wakongomani wapi wapi kabisa. Tunakumbukaga saa mambo inakuwa magumu. Saa mambo inakuwa magumu ndo tunakumbuka, oh, tufanye hivi, tufanye hivi. Mesa tungali tuseme twende tunajiprepare, tuendelee kujiandaa, tuendelee kusoutenir. Wapi? Haya. M23 kunapokeza basoda hapo 5000 5000. Baada ya mwaka mmoja unapata 5000. Sasa hii 5000 itakufanyia nini? Mpaka wengine wanaanza kimbia. Defection ziko mingi sana mu M23. Yaani ni balaa. So tuguse kwanza, tuanze hili swala la Minembwe. Mimi nataka nilete ufafanuzi hapa. Watu wako wananiuliza haya maswali sana. Na pia mzee wangu Jacques Baguma pia kutoka Uganda ameniambia, kijana wangu, mimi bwana niko confused. Yaani watu wananichanganya kweli kweli. Ukisikia huyu anakuambia oh, FARDC ilikimbia Minembwe. Unasikia wanakuambia oh, wazalendo walitoka Minembwe. Unasikia oh, Twirwaneho wako wanasherekea kufukuza FARDC Minembwe. Oh, unasikia oh. Sasa ewan. Uende mwenye huko Butere. Hebu niambie bwana. Mwenye wote niambia tu ndio mimi nakubali hivyo hivyo. Sasa nifanye niseme hivi kwa niaba ya wote ambao mko wananisikiliza, na kwa sababu kiukweli hata na mimi inaniumiza sana kuona si Wakongole tunakuaga hatuna imani hata kidogo, tena ni wepesi kusahau, na vile vile tunakuwa tuko na populism mingi. Angalia M23 size, angalia Banyarwanda size, unaona kimya yenye biko nayo, sawa? Hii kimya yenye Banyarwanda biko nayo, biko napigwa, biko na kungutwa mzuri sana.
Biko na kungutwa bien dans le bon, wanatulia kimya, sio kimya kwamba hawana cha kufanya. No, no, wako wanajifunza stratégie gani ze tutatumia juu ya kuéviter Minembwe isiendelee kubakia mu mikono ya FARDC. Tufanye nini juu turécupérer Minembwe? Ulifata conférence de presse balifanya Goma, ulimsikia Fredi Kaniki gisi iko naongea maneno moya yenye mpaka armée yetu inasema haya ni maneno ya kuleta mauaji, genocide Mkongo. Unasikia gisi Fredi Kaniki iko nasema que armée congolaise iko nataka kuexterminer communauté moja. Ushasikia wapi? Ushaona wapi kwamba jeshi la nchi linataka kumaliza jamii moja? Wapi ushasikia? It's never be. Haijakuaga, haijafanyikaga. FARDC haiko mwili niveau ya kusema que iexterminer communauté, haiwezi. FARDC inapigana vita yenye inaitwa la guerre numérique, non, non, la guerre moderne conventionnelle. Sawa, guerre moderne iko conventionnelle, donc abawezi kupiga silaha muwatu. C'est ça le FARDC. Na ndio maana wengi wako najiuliza armée de l'air ya Congo iko wapi? Force ya yulu ya FARDC iko wapi? Hapa namaanisha tutaona Sukhoi, tutaona drones, tutaona manini zote zenye zinarukaga muhewa. Mbona hazipigi Minembwe? Of course haziwezi kupiga Minembwe, lakini ona sasa bebiko napiga madrone Minembwe, haiko FARDC, ni armée rwandaise RDF bakiwa biko na Twirwaneho Red Tabara M23. Hii wiki hapa ndege nne zilizokuwa na rubani ndo zilikuja nne. Hadi watu wanauliza kwa nini jeshi letu lisiende kusambua aéroport kule Rwanda. Taarifa nimepata kutoka Kavumu depuis juzi jana, ndege ziko zinatoka Rwanda zinaleta mamunitions, zinatoa mamunitions pale Kavumu, wanazipakia kuzipeleka mu maeneo ya Mao Plateau. Unaona? Sasa wananiuliza ndugu yetu pale anatuma taarifa kusema kwamba hizo ndege ziko napiga macourses kutoka Rwanda zinakuja Kavumu. Kavumu zinapakia zinaleta Mao Plateau. Kwa nini tusiziangushe? Tunaziacha ziende mpaka zifike juu ya nini? Habari ya Kavumu hiyo. Mimi nasema ni kwamba hakuna mouvement yenye Rwanda iko nafanya Mkongo yenye si hatujui. Tunaelewa mouvement zao zote na ziko na kuwa maîtrisé bila wasiwasi. Lakini kitendo cha kusema kwamba maneno yenye M23 iko inazungumza hakuna ukweli ndani yake, ni uongo mtupu. Sasa Bakongole tuko na roho moya yenye unaambiwa ukweli, lakini ukija kukudanganya unaona kama ule mwenye iko na kudanganya ndio iko na kusaidia, kumbe hakusaidii kitu. Leo ona politiki ya M23 yenye iko natumika, guerre hybride. Hii ndio niko nabafundisha kila siku, guerre hybride ndani yake mensonge iko mingi, infiltration iko mingi, faire peur les gens iko mingi. C'est ça la guerre hybride yenye iko natumikishwa na ba M23. Mais guerre moderne classique conventionnelle, classique moderne conventionnelle ya FARDC ni vita yenye inarespecte manormes, charte za Genève za vita. Sasa hauwezi kulinganisha hawa wawili. Ndio maana ukiuliza kwamba armée yetu de l'air iko nafanya nini, kwa nini isipige mabomu? Haiwezi piga kwa sababu ni armée iko professionnel. Huko unaona maserpent noir gisi ziko zinaenda, huko unaona hibou gisi ziko zinaenda, au kama kwamba Twirwaneho watu wenye meno nje, eh? Meno nje, hawana chochote, hawana lolote, wapigane na armée kama hii. Eske unaona ile ni normal? Licha kwamba tuko na mainsuffisance ya commandement, infiltration, tout ça, matrahison, lakini nous sommes forts, nous Congolais. Notre armée est forte, lazima tuisoutenir. Nos wazalendo sont forts, tuwapatie heko, tuwasoutenir.
Hapana kuwa distrait na hii kusikia Minembwe, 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 tushamaliza kule, hakuna kitu tena. Sawa? Minembwe tushamaliza, hakuna kitu tena. Consigne yenye iko sasa Minembwe ni tofauti na yenye ilikuwa mwanzo. Mwe mtulie tu, mtulie, mtakuja kuambiwa. Kama mambo yanabadilika Minembwe, nitawaambia. S'il s'agit ya repli, tout ça, je vais vous le dire. On nous a dit de replier. On nous a dit de faire ceci. Moi-même, je vais vous le dire. I will talk to you guys. If anything change, I will talk to you. I will tell you what is going on. Lakini tina lelo oyo kaka biso nde bakolo Minembwe. Tozwi Minembwe, toza na yango na maboko na biso. Bakri nyonso oyo boyoka bato bazolobaloba boye boye wana eza makri ya pamba kaka, mais réalité ekotikala kaka réalité. Kwa hiyo mtu asiwadanganye juu ya Minembwe. Sawa ndugu zangu, nazungumza hivi kwa sababu najua nini kiniko nazungumza. Wasiwadanganye lolote lile juu ya Minembwe. Wa Obwela Dalto alizungumza juzi. Sisi tulizungumza tokea tarehe 15 kulingana na alire yenye tuliona, yenye tuko nayo, yenye tunaambiwa, yenye tuko front. Nikaanza tokea tarehe 15 nawaambia Minembwe iko récupérée. Dalto anasema juzi hapa Minembwe tuko Minembwe. FARDC ilisema le 17, le 18 tuko Minembwe. Mais ngai nalobaki depuis le 15. Donc ba information kaka eza ya solo, ni ba information ya muzuri. Problème kote Minembwe wana problème eza te. Botika lokuta, botika ba panique, botika ba biloko wana ya boye na boye. Biso nde bakolo mboka. Sasa ndugu zangu, ba manipulateur bakina Freddy Kaniki, bakina Azarias Ruberwa, ba Moise Nyarugabo, ba Corneille Nangaa. Unaona, ukiangalia saa Kaniki jinsi iko nazungumza, Nangaa iko namwangalia, Nangaa c'est un voyou. Asha kufa muroho, mu mwili. No, muroho. Roho ya Nangaa isha kufa. Iko pale tu ni kivuli. Réalité ya Kagame iko naiona, iko na faire face. Malheureusement Nangaa haiko collaborateur wa Paul Kagame. Iko napata ma instruction kutoka kwa Watusi ba chini ya Paul Kagame. Me benye balikutanaga na Paul Kagame. Ndo hii hapa sasa nikuletee déclaration ya Adolphe Muzito. Nitakusomea nayo. Sio Muzito tu. Kuko ba mingi benye balizungumza hapa kuhusiana na collaboration entre Congo na Rwanda à l'époque ya huyu bwana Hippolyte Kanambe. C'est grave. Tuanze kwanza na professeur She Okitundu. Anasema She Okitundu confirme qu'un jour Paul Kagame a même giflé monsieur Raymond Tshibanda. Raymond Tshibanda alikuwa ministre wa affaires étrangères kama sikosei, mwi nani wakati ya transition hapa. Yes. Raymond Tshibanda wakati wa transition nani alikuwa prime minister kama sio Matata nani Adolphe Muzito atakuwa alikuwa nani huyu mzee alikuwa ku UDPS nani na sahau mesura yake iko inakuja jina tu inapotea, nikikumbuka nitaizungumza. Anasema huyu ni professeur She Okitundu anasema que un jour Kagame a frappé même Raymond Tshibanda à Kigali en présence de James Kabarebe et Aubin Minaku parce que Raymond Tshibanda voulait donner son avis sur les signatures de brassage dans l'armée. Il avait été giflé plus de 3 coups. Unasikia? Le régime de Kabila cachait beaucoup de choses. Nous allons tout savoir petit à petit. Unasikia? Ça c'est un. Kitu kenye kitakuumiza hapa ndio kama tuko na badirisha bamoya babumbafu.
Batu biko naza toa ma révélation zabo, révélation zenye zina choquer. Sikia hii ya Adolphe Muzito. Adolphe Muzito anasema: Je me souviens très bien à l'époque où j'étais non seulement Premier ministre, mais aussi un rapporteur de Kigali. J'étais si souvent envoyé avec M. Kalev Mutondo, parfois accompagné du général Gabriel Amisi Tango Four. Hii sasa hivi Tango Four naye iko Ozare. Alikuwa anaenda sio kwamba tu alikuwa ni waziri mkuu, pia alikuwa mbeba sao, alikuwa anatumwa Kigali, anaenda yeye na Kalev Mutondo. Kalev Mutondo alikuwa ni chef wa renseignement wa ANR mu Republique. Sawa? Alikuwa anaenda pia na Gabriel Amisi Di Tango Four ndani ya jet privé pour déposer l'argent et les rapports du gouvernement et prendre aussi des nouvelles directives chez président Kagame et le général Tango Four qui faisait les rapports militaires. J'étais le ministre le plus préféré par le président Kagame par façon de lui déposer les rapports avec Kalev Mutondo. Alikuwa anapeleka rapport ya gouvernement ya Congo, pia alikuwa anapeleka franga na Amisi Tango Four ndio alikuwa anafanya ripoti ya arme yetu, wanajeshi gisi wako, shughuli za arme gisi ziko zinaendelea. Donc president akimwita Kanambe ni imbwa, ni imbwa, ilikuwa imbwa. Hata hapa pia Muzito naye alikuwa ni imbwa nyingine. Mtanisamee kwa terme. Muzito si alikuwa imbwa nyingine, ilikuwa inatumwa hu chu chu, kamata, inaenda peleka, anapeleka. Anaendelea kusema hivi, il était le ministre le plus préféré wa Paul Kagame. Anasema Kalev Mutondo, il arrive un jour, le président Kabila ne voulait plus de monsieur Kalev Mutondo. Mais Paul Kagame a interdit à Kabila de toucher Kalev Mutondo et lui laisser dans ses fonctions. Kuna wakati rais wa nchi anaenda kuwa na mécontentement na quelques ministres na anataka wachanger tout ça, lakini Viki Kalev Mutondo alikuwa ni proche collaborateur wa Kagame, alikuwa anaongea na Kagame, alikuwa vizuri, alikuwa anamtumikia Kagame kumlambula mpaka miguu. Alimwambia Kabila, usimguse huyo, mwache vile vile na aendelee kufanya kazi zake. Ndio maana unakuta Kalev Mutondo alikuwa ni intouchable, hata afanye nini hautamgusa, très arrogant juu Rwanda iko na soutenir. Anaenda kusema hivi, sio tu kusema wapinzani wa Kongo sasa hivi unaona gisi wako natia vurugu hizi fuju kwamba hakuna kenye hawajui. Wanajua kila kitu, kila kitu wanakijua. Hata bwana Moise Katumbi anajua. Nani mwingine, Ari Mova Sakani anajua, Ramazani Shadary anajua, Néhémie Mwilanya anajua, unaona, na wengine na wengine wote wanajua. Na hata Moise Katumbi kuweza kuteuliwa kuwa gavana wa Haut-Katanga ni makubaliano ambayo yalifanyika a partir ya Kigali. Unaelewa gisi kazi kunaenda. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko tunaongozwa na maimbwa. Hakuna kitu kenye kilikuwa kinafanyika bila ripoti kutoka kwa Paul Kagame. Kwa maana hiyo ni nini kile ambacho kilikuwa kinaendelea? Rais wa Rwanda Kagame ndio alikuwa anapangilia serikali yetu itafanya nini kwa wakati gani. Nomination zote za serikalini ilikuwa ni Kagame ndo akubaliane na hali halisi. Akisema patia huyu sehemu fulani, anampa.
Kabila anaweza kupropose, akisha propose anampelekea Paul Kagame. Paul Kagame anapitia CV ya kila mtu, ni mtu wa wapi, original wa wapi, iko wapi, iko wapi, anafanya nini, mpaka akuwe iko na idée na ule mtu ndo anapewa nafasi ya kuongoza sehemu. Armée congolaise ilikuwa iko manipulée, infiltrée, dirigée na armée rwandaise. Ba généraux ya Rwanda, James Kabarebe ndo walikuwa wanaongoza FARDC. Batusi mebiko ku Est, hakuna mutation na vibarua vipo, tuko na vibarua, nafikiri nisha kuwasomea hivi mara mingi quarantaine de pourcent ya Batusi baku Nord Kivu commandement, 38% ya Sud Kivu iko Batusi commandement. Hakuna mtusi kumtoa ku Est kumpeleka Kasai, hakuna mtusi kumtoa Est kumpeleka fasi nyingine. Fasi kwenye mtusi ataikala ni ku Est ya Congo na Kinshasa. Ndio maana unakuta inspecteur wa la polisi mkubwa alikuwa nani, Bisengimana, inspecteur wa la polisi Mkongo, na Bisengimana ndo alikuwa anamdirige Kabila. Unaona ilikuwa pale. Nchi hii ilikuwa ni matope. RDC ilikuwa ni matope, kulikuwa hakuna vision ya kusema kwamba nchi ingeenda. Unakia kuta Bakongole balikuwa distrait moi jamais. Ndio maana unakuta kila mtu alikuwa anachiwa afanye kenye anajisikia, kipea yo iba jinsi unavyoiba, hakuna sheria. Kumbe biko na protection yenye biko najiwekea wao kwa wao. Iba kadiri unavyoweza. Miradi mingapi yenye ilikuja hapa Uvira ya kujenga barabara mara ngapi? Nehemi Mwilanya anakuja nakwambia niko na goudron mfuko. Gisi nakuya hapa hivi nakuja na goudron mfuko. Ilifanyika. Kabila anafika hapa cinq chantier, anatuambia cinq chantier. Anazitaja tu, banaanza vunja manyumba za watu mu RN5. Depuis miaka na miaka. Nini kilifanyika? Hakuna. Lakini sasa hona chuki. Ona roho mbaya ya baopoza, ona roho mbaya ya Senko. Senko nayo inakula mshahara wa Paul Kagame. Kisha sasa watu hawaelewi. Unaona, watu ni wajinga sana. Pesa ambazo Kagame iko napatia opposition Senko ni pesa zenye biko na exploiter minerais umu mwetu, ni pesa ambazo wako wanaiba humu mwetu, zinaenda kule kwao, tena wanazirudisha huku. Kwa mfano, akichukua $100 anapatia baopoza huku $10, yeye anakula $90. Sawa? So hata akienda mingi sana anawapatia $20, anakula $80. Na sisi huku tunaona ni sawa kuwa chini ya influence ya nchi nyingine. Eske binafanyikaga mu nchi gani mdunia? Nchi gani, mkongomani gani ama mwananchi gani, kiongozi gani mwenye anena kubali akuwe naongoza nchi kuongozwa na nchi nyingine? Si ndo Felix alikataa haya mambo? Ndio maana unasikia Kagame kote kwenye anaendaga iko analalamika ke Felix ne respecte pas les engagements, Felix ne respecte pas les accords, Felix azaboyi azaboyi azaboyi. Mpona nini? Parce que aboyaki biloko nyonso oyo akutaki na mesa. Vitu vyenye Felix alikuta kumeza gisi nchi iko inaongozwa, aseme aviweke hadharani hivi, aanze kutuambia mbona tutatafutana na watu wa regime ya Kabila. Utaona unaona mtu wa regime ya Kabila unasema hii ni imbwa kabisa. Felix kuna mambo mengi kifuani ya regime gisi Kabila alikuwa anaongoza nchi, ni vile tu ni mtu wa akili mingi na busara yake apende kufuatiliana. Lakini tukisema sema tufuatilie yote mnatumika na Kabila, yani wote ni complice. Hii misère yenye Kongo ili vivre iko na vivre ilianza wakati wa Kabila. So Felix kuja kukataa yale mambo, ndo haya yote yanatokea. Unaona? Kitendo cha kukataa ndo haya yote yanatokea. Kwa hiyo wanasiasa wengi wanajua très bien, très bien manipulation ya Rwanda mu politique ya Congo. Sasa Felix anapenda adéraciner ile Felix anapenda atowe influence ya Uganda na Rwanda mu Kongo. Donc Kongo tuko na bapoliticien benye abadépendre na Kigali. Kigali tuisahau kabisa kama kuko nchi inaitwa Rwanda, tusahau kama kuko Banyarwanda. Donc tuishi sie en tant que Bakongolais, sie peke, arme yetu sie peke, kila kitu chetu sie peke, na tuachane na influence ya nje, surtout ya Rwanda. Hilo ndio swala ambalo Felix iko nafanya. Sasa ubaya wake uko wapi? Kwenye anatutoa na hapa kwenye tuko, mbona eske hatuoni? Tunataka tutaonea wapi mkaburi? Tutasikilia wapi mchungu? Ndo hali yenye iko inaikumba Kongo sasa hivi. Kwa hiyo mambo mawili makubwa, Minembwe tuko vizuri, hakuna shida Minembwe, na swala jingine ni kwamba Felix anaitoa Kongo mbali na kwenye iko naipeleka ni mbali. Viongozi waliopita, na malizia kusema kwamba wengi walikuwa ni mambo, ukianzia na kiongozi wao mkubwa na wengine wakina Néhémie Mwilanya, wakina Azarias Ruberwa, wakina Moise Nyarugabo, wanani Wakaleve Mutombo, walikuwa ni mambwa mbele ya Paul Kagame. So tukutane majira ya saa 9 kwa kipindi cha habari na maelezo. Bye bye.